Habari kubwa leo hii ni kuhusiana na mabadiliko ambayo ameyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo akiteua na kuhamisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala pamoja na wakurugenzi wa halmashauri. Sasa katika teuzi ambazo zimefanyika kwa upande wa wakuu wa mikoa ni pamoja na jina la Daniel Godfrey Chongolo ambaye ameteuliwa kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Tunafahamu kuwa Daniel Chongolo kabla ya kuteuliwa leo hii alijiuzuru wakati akitumikia Chama cha Mapinduzi CCM kama katibu mkuu wa chama hicho, ambapo alitangaza kujiuzuru na kuandika barua ya kujiuzuru baada ya kuchafuliwa mitandaoni na chama kikaridhia juu ya kujiuzuru kwake. Ilikuwa ni mnamo tarehe 30 Novemba 2023 ndipo ambapo Daniel Chongolo alitangaza kuweza kujiuzuru na barua ya wazi ikiweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini Chongolo anarudi sasa kwenye utumishi wa serikali baada ya kutumika katika nyakati tofauti tofauti kama mkuu wa wilaya, ambapo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, aliwahi kutumika huko jijini Dar es Salaam, lakini pia baadaye akatumika kama mkuu wa wilaya ya Longido, na sasa amerejea kwenye utawala wa serikali na anateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe.
Songwe, Mheshimiwa Daniel Chongolo. Tunakupeleka Songwe. Songwe unaijua vizuri, unaijua ukiwa chamani, unajua matatizo yaliyoko Songwe, na ni imani yangu kwamba nimekupeleka wewe, najua Songwe unaijua vizuri, kwa utakwenda kuisimamia vizuri. Lakini Songwe inatuunganisha na Zambia na kuna Tunduma pale ambao kuna mambo mengi ya kiuchumi yanatokea pale Tunduma, and so uhalifu wa kiuchumi mwingi uko pale, ukwepaji kodi, ubadilishanaji wa fedha visivyo halali, mambo mengi yanatokea pale. Una Deidi wa upande ule mzuri mzuri kidogo, ameweza kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo nenda kasaidiane naye, mfanye kazi vizuri pale Tunduma, panaweza kuendesha mkoa na mkachangia vizuri serikalini. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Kuna matatizo ya kina TRA na nani, nenda kawasaidie ili wafanye kazi zao vizuri wakiwa pale. Shinyanga,